Hili soko mimi kwa ufupi naweza nikasema kwamba litatusaidia sisi wakina mama, kwa sababu kabla hatujapata hili soko tulikuwa tunateseka sana. Kuna umbali wa kwenda sokoni kule ambako tunahemelea, lakini kwa kuwa tumeshapata sehemu ya eneo letu la karibu la kitongoji cha Mji Mwema, mimi naweza nikasema kwamba inatusaidia kwa kipindi kikubwa sana au kwa wakati mkubwa sana. Kwa mfano, unaweza ukamwagiza mtoto kule ambako unaweza ukamwagiza kunakuwa na umbali. Mtoto anachukua muda mrefu pengine, au anaweza akakutana na watu fulani wakamrubuni, anaanza kucheza huko, lakini kwa hapa inakuwa ni ukaribu. Halafu ukizingatia kule ambako tulikuwa tunaenda kuhemea zamani ni mpaka uvuke barabara. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwetu wakina mama. Mtoto unaweza ukamwagiza lakini akaenda huku una wasiwasi, unawaza kwamba mwanangu anaweza akarudi salama, ataweza kuvuka barabara. Mimi kiufupi naweza nikasema hili soko la kitongoji cha Mji Mwema litatusaidia kwa ukubwa sana. Na isitoshe sisi kama wakina mama wa Mji Mwema tutakuwa wajasiriamali, wajasiriamali wataongezeka katika kitongoji chetu cha Mji Mwema. Tutauza dagaa, tutauza mboga mboga, biashara nyingi ambazo tutazifanya katika kitongoji chetu cha Mji Mwema.
Hili soko litatusaidia. Kwanza tunasema yani tuna furaha kubwa sana kupata soko sisi wananchi wa Mji Mwema, sababu tulikuwa tukitaka hata utume mtoto mpaka avuke barabara. Barabara kuna magari, kuna pikipiki. Kwa hiyo sisi hapa tumepata soko la Mji Mwema la katikati na wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Pengine ili soko limetokana na michango yenu, mlikuwa mnachanga kiasi gani? Lakini pia hata wazo la kujenga soko hili lilitokana na nani?
Haya mawazo yametoka kwa mwenyekiti wa kijiji pamoja na kitongoji. Alituambia sisi wana kijiji, waliitisha kikao na kutuambia, na sisi tukaitikia, tukachanga shilingi 10,500 hadi tukanunua sehemu ya soko. Humo tunataka tuuze wa nafaka, mboga mboga na wa maduka na wa vitu mbalimbali kama mitumba, viatu, yani mali yote inayouzika.
Ombi lenu kwa serikali ni lipi? Maana mpaka sasa hivi halijaisha na mnahitaji likamilike.
Na tunahitaji msaada, bado tujaendeleza hata bado hapo tunahitaji bati na chini. Tunamwomba hata na Mama Samia kwa ili atusikilize. Tunaomba bado, tunaomba msaada, bado halijaisha.
Huu mradi tulibuni kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu wa kitongoji baada ya kuona adha na changamoto ya watoto wetu kuwa wanagongwa wakati wanaenda kwenye soko mama la Lulembela. Sasa tukabuni, tukakaa na wananchi, tukakubaliana kwamba tuanzishe soko letu la kitongoji cha Mji Mwema ili kuondoa adha iliyokuwa inajitokeza na changamoto kwa kina mama kusafiri umbali mrefu kufata huduma. Changamoto tulizokutana nazo ni za kawaida, wakati mwingine ni za kisiasa. Mara watu wengine wanagomesha wananchi, msishiriki mchango huu, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tulikaa na wananchi tukawaelimisha. Kwa kuwa walikuwa na nia, basi wakawa wameafiki kwamba mchango uendelee, ambao tulikubaliana kila kaya shilingi 10,500 ili kuanzisha mradi huu. Na mpaka sasa mradi huu umefikia mahala pazuri na wananchi wanafurahia kuwa na mradi ndani ya kitongoji cha Mji Mwema. Upande wa serikali sisi tunaomba, bado hatujakamilisha miundombinu, kwa mfano kuweka jamvi na tiles kwenye soko letu. Bado miundombinu upande wa choo bado haijakamilika. Tunaomba serikali kupitia rais wetu msikivu Mama Samia angalau watuangalie na sisi katika nguvu zetu za kitongoji, watuunge mkono ili tuweze kukamilisha, tuwe na soko la kisasa zaidi.
Leo tupo hapa ni kwa ajili ya tukio la harambee ya ukamilishaji wa mradi huu wa wananchi. Mradi huu ambao unatarajia kugharimu takriban milioni 30 ni kwa nguvu za wananchi.
Wananchi wangu wa Mjimwema, niliwaahidi wakati naomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti, niliwaahidi kwamba yapo mambo ambayo yanatukwamisha sisi Mjimwema. Mfano, kutoka hapa Mjimwema kuna kaumbali kwenda pale soko mama, yani soko kuu la Lulembela. Sasa wakati mwingine watu walikuwa wanapata changamoto nyingi kupata mahitaji ya kawaida ya nyumbani. Pia unapofika wakati wa jioni kunakuwa na msongamano pale barabara ya kwenda Katoro. Kunakuwa na msongamano mwingi ambao pengine wakati mwingine watoto wetu wanakuwa wanapata ajali pale kwa ajili ya msongamano wa watu. Sasa huu mradi kwanza unaenda kupunguza idadi ya ajali. Pia kusudi lingine walilokubaliana wananchi, mapato yote ya mradi huu yatakapokamilika, yani mapato ya soko hili, mapato haya yataelekezwa shule ya msingi Magufuli kwa ajili ya kuhudumia watoto wanaokabiliwa na mitihani ya kitaifa kama darasa la 7 na darasa la 4, wawe wanapata chakula shuleni. Makusudi hiyo ya wananchi ni hayo, kusogeza huduma, pia kuihudumia shule yetu kwa kuipatia madawati pasipo kufanya michango ya mara kwa mara. Tukaona tuwe na kitega uchumi cha muda mrefu, yani kitega uchumi ambacho tuseme ni cha muendelezo, yani cha kudumu. Wananchi walikubaliana kuchangia, kila kaya walichanga 10,500 kwa kila kaya. Yeah. Eneo hili lina ukubwa wa ekari 2 na huko pembeni hivyo eneo hilo la uwazi unaloliona tumepima frame za maduka ambazo zitajengwa kulizunguka hili eneo. Mfano halisi ni ule msingi unaojengwa ule. Kwa hiyo wote waliochukua hizi frame watakuwa wanajenga, wanaunganisha hapo. Wanaunganisha hapo kulizunguka hili eneo, watalizunguka eneo lote hili. Watalizunguka eneo lote hili, na litakuwa na milango miwili tu ya kuingilia humu sokoni. Hili soko kwa siku tunategemea litahudumia watu 8,000 mpaka 10,000.